Mungu wangu, we Chausiku.
Ni kipi kinakushangaza kwa mfano? Hebu jishikilie mtoto wa kike.
Samahani baby.
Unamwomba msamaha wa nini bwana, wakati girlfriend wako sasa hivi ni mimi?
Chausiku, wewe ndo wa kunichukulia boyfriend wangu kweli?
Ndiyo, nimeshamchukua na kama inakuuma nenda kashtaki polisi, lakini naomba ujue kuanzia sasa hivi Steve ni wangu. Hebu kwanza ondoka nyumbani kwangu, maana naona unataka kunijazia nzi.
Sawa, naondoka, lakini unachonifanyia malipo yake ni hapa hapa duniani.
Sawa, tutaona. Kaka mambo.
Poa mrembo.
Yaani wewe kaka ni handsome hatari. Huwezi amini leo ndo nimekuona kwa mara ya kwanza, lakini natamani kuwa girlfriend wako.
Acha utani basi.
Sio utani, mwenzio niko serious, yaani kiufupi nimekupenda.
Kama kweli umenipenda, mimi sina neno, kwa sababu hata mimi pia nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Kama ni hivyo, naomba basi namba yako.
Leta simu yako nikuandikie.
Wow, umenipa kweli, nilijua ungekataa.
Kwa nini nikunyime namba yangu wakati binadamu tunategemeana kwenye haya maisha?
Asante kwa hilo, lakini mimi natamani zaidi niwe mtu wako wa pekee.
Kwa kweli sina uhakika na hilo tamanio lako, lakini tumuombe Mungu.
Acha basi kunikatisha tamaa, au una mtu?
Hapana, mimi kwa sasa sina mtu.
Basi kuanzia leo mimi nitakuwa mtu wako, nikufanye uionje pepo hali ya kuwa uko duniani.
Dada, hebu achana na hayo mambo kwanza. Sasa hivi bado mapema sana.
Basi sawa, ila naomba ujue kuwa kuna mtu umeshaugaragaza moyo wake.
Usijali kuhusu hilo, tutawasiliana.
Sawa. Karibu Malaika.
Asante.
Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja rafiki yangu.
Nakusikiliza.
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na sipendi kuona tunaishi tukiwa tumenuniana kiasi hiki. Najua kuwa mimi ndo nilikukosea na kufukuza kwangu, lakini natamani urafiki wetu urudi kama mwanzo.
Yaani Chausiku umemchukua boyfriend wangu alafu unataka urafiki na mimi?
Naomba unisamee rafiki yangu, zile zote zilikuwa ni tamaa tu. Kwanza hata hivyo nimeshaachana naye kwa sababu nimegundua ana tamaa sana.
Kwani alikufanyia kosa gani hadi ukamwacha?
Wala hakufanya kosa lolote, ila nilikaa tu nikajiuliza kama aliweza kukuacha wewe kwa ajili yangu, vile vile hatashindwa kuniacha kwa ajili ya mwanamke mwingine.
Ni vizuri kama mmeachana.
Tafadhali Malaika, naomba unisamee.
Mimi wala sina shida na wewe.
Kweli Malaika?
Kweli.
Asante sana rafiki yangu, maana nilikuwa nina wasiwasi sana. Yaani tangu ile siku ulivyonifumania nimekosa amani kabisa kwenye moyo wangu.
Pole sana rafiki yangu. Na kuanzia sasa naomba uwe na amani kwa sababu mimi sina shida na wewe.
Sawa, sasa ngoja nikupe umbea shoga yangu. Mwenzio sasa hivi nina bebi mpya, yaani ni handsome hatari.
Hebu acha uongo Chausiku. Yaani wewe ukiona tu mwanaume kaoga na kupaka mafuta unasema ni handsome. Hivi unawajua ma handsome wewe?
Kweli sikudanganyi Malaika, yaani huyo mwanaume ni handsome balaa, hata wewe mwenyewe nina uhakika ukimwona utapagawa.
Mbona unanitisha Chausiku? Hebu naomba picha yake nimuone.
Wala hakuna haja ya kukuonyesha picha yake, wewe subiri umuone live, maana atapita hapa muda si mrefu.
Yaani natamani kweli nimuone huyo shemeji yangu mpya.
Yaani rafiki yangu huyo mwanaume kaniteka hadi kaniteka tena. Kwa kifupi kwake nimekufa nimeoza.
Chausiku, umeanza lini kupenda hivi?
Mimi mwenyewe nashangaa, yaani huwezi amini. Kwanza mimi ndio niliyemwomba namba siku ya kwanza tulipokutana, na hata sikuogopa kumfungukia kuwa nampenda.
Kama uliomba namba mwenyewe, basi hapo umependa kweli.
We, acha tu shoga yangu, yaani kuna muda nakaa najiuliza ule ujasiri wa kumtongoza yule kaka niliupata wapi, lakini nakosa majibu.
Ukiona hivyo ujue umepata wa kufanana naye, ndiyo maana ukashindwa kujizuia.
Oh, mpenzi, karibu.
Asante.
Bebi, huyu ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Malaika.
Oh, Malaika, nafurahi kukufahamu.
Nafurahi pia kukufahamu.
Wewe ni mrembo sana.
Asante.
Alex, umeanza.
Nimeanza nini?
Wewe unamsifiaje mwanamke mwingine kuwa ni mrembo na wakati mimi girlfriend wako niko hapa?
Girlfriend wangu? Kwani mimi na wewe tuna mahusiano?
Alex, ina maana siku zote ambazo nimekuwa nakuambia nakupenda ulikuwa huelewi namaanisha nini?
Kwani wewe ukinipenda ni lazima na mimi nikupende? Au kuna siku ulishanisikia na kuambia nakupenda?
Hata kama hukuniambia, lakini jinsi tulivyokuwa tunawasiliana, mimi nilijua unanipenda pia.
Hapana cha usiku. Mimi wala sijawahi kuwa na upendo wa kimapenzi kwako, ila nilikuwa nakuchukulia kama rafiki tu.
Alex, tafadhali naomba usinifanyie hivyo mbele ya rafiki yangu.
Kama hutaki nikufanyie hivyo, na wewe pia naomba usiingilie maamuzi yangu, kwa sababu nimempenda rafiki yako, na kama yuko tayari hata sasa hivi nitakwenda kujitambulisha kwa wazazi wake.
Wow, asante sana jamani. Mimi nipo tayari.
Malaika rafiki yangu, mbona unanisaliti?
Unashangaa nini? Wewe si nilikuambia malipo ni hapa hapa duniani au umesahau?